Tunaendelea kukuletea mahojiano ya live kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Pembeni yangu hapa nina mshabiki wa Yanga. E bwana, mambo vipi kaka?
Fresh ndugu yangu, leta habari.
Salama. Kwanza nimependa dress code zako kuanzia juu mpaka chini. Hebu tuambie ubunifu huu umeutoa wapi?
Ndugu yangu, haya mambo unajua ya upenzi tena.
Na umegharamika shilingi ngapi kuanzia juu mpaka chini?
Gharama nikipiga kiatu shilingi 25,000, socks 2,000.
Naam, naam. Naam, naam.
Nikija kwenye short pants kama 15,000 na juu nimetumia kama 20,000.
Sasa bwana, gharama yake yote ukisikia kwa haraka haraka kama 100,000 hivi, kwa mapenzi tu kama 100,000.
Yeah. Kitu kama hicho. Yeah.
Umekata tiketi ya shilingi ngapi?
Tiketi imekata shilingi 10,000.
Bwana, amekata tiketi ya shilingi 10,000.
Kwa sababu unajua ya shilingi 30,000 au 20 kule mimi hakusikuwezi kwa sababu sisi ni watu wa mshamsha. Kule wanakaa sana waheshimiwa bana.
Okay.
Goli likifungwa anashangilia kwa mikono nini. Sisi ni watu wa mshamsha mwanzo mwisho.
Amekata tiketi ya shilingi 10,000. Hebu niambie utabiri wako ndani leo unauonaje kati ya Simba na Yanga? Ushindi unaenda wapi?
Yaani nusu tumewakosa ni goli mbili yani.
Nusu mmewakosa ni goli mbili.
Tumewakosa ni goli mbili.
Na goli zenu mbili, je, wewe nani unamtabiri ambaye anaweza akatikisa nyavu za Simba leo?
Yanga hatuna mfungaji maarufu, yote anafunga. Hata golikipa anaweza kufunga pia.
Umesikia?
Kabisa.
Wanasema Yanga wenyewe wako vizuri, hata golikipa.
Hata golikipa anafunga.
Huyu ni mshabiki wa timu ya wananchi.
Pamoja wananchi.
Hebu angalia sasa itakuwaje. Dakika 90 ndizo zitazozungumza kamili nani ataibuka kati ya Simba na Yanga. Bado tunaendelea kukuletea interview zingine. Bwana, shukrani sana.
Shukrani, haina shida baba. Pamoja.
Live kwenye jiji la Dar es Salaam, na hapa tupo na mtu maarufu kidogo na ni shabiki damu kabisa wa Simba. Habari yako?
Poa poa.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, kwanza anahitaji kufahamu kwa majina.
Naitwa Mtitu.
E bwana, kwa mtu asiyemfahamu, huyu ni producer mkubwa nchini Tanzania na alikuwa anatikisa na series yake ya Rebecca. E bwana, leo hii tuko hapa jijini Dar es Salaam. E bwana, hebu unatupa tathmini ya mechi ya leo.
Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu timu zote zimejipanga, lakini naamini mwisho wa siku Simba atashinda.
Kwa nini Simba atashinda?
Kwanza na kikosi bora, ukiangalia hata anaongoza ligi kwa tofauti nyingi, pointi nyingi sana, na pia Simba kama Simba ni timu ambayo ina muunganiko wa wachezaji wengi wenye vipaji, ambao hata unakuta hata wachezaji wanaokaa benchi kwa Simba wakienda Yanga wote wanacheza first 11. Kwa hiyo maana yake Simba ana timu nzuri zaidi.
Sawa sawa. Na ulikuwa ni mtu ambaye tulitegemea tutaona uhamasishaji mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, raia waje. Vipi, mbona alienda viral sana hiyo?
Hayo sasa sio jukumu langu. Unajua mtu unapoamua kuhamasisha maana yake inabidi ulipe. Lakini mwisho wa siku wa Simba naona hata hapa amejitokeza kwa wingi, naamini Simba atapata matokeo.
Okay. Hebu kwanza tupe tathmini ya watu toka uliposhuka mpaka hapa sasa hivi ulipofika, unaonaje mwitikio wa watu?
Watu naona ni wengi sana. Tatizo kubwa TFF hawajajipanga. Utaratibu wa kuingia unakuwepo bado hauko vizuri. Yaani utaratibu ni umekaa mbovu sana. Unakuta tumekata tiketi ya VIP lakini mpaka sasa hivi tunahangaika hatujui tuingie vipi.
Na labda umejaribu kuuliza katika watu wa Selcom wakupa taratibu jinsi gani ya kuingia, maana si peke yako nalalamika.
Uliza naona kila utaratibu mechi kama hizi mara nyingi kila unapokuja unakuta utaratibu mpya. Yaani hauna utaratibu ambao unajulikana. Sasa sijui tatizo ni nini. Kunaonekana watu bado hawajajipanga kukabiliana na mashabiki wengi kiasi hichi.
Sawa sawa. Unakizungumziaje kikosi kizima cha Simba leo?
Simba ana wachezaji wazuri sana kama nilivyokuambia, siwezi kumtaja mchezaji mmoja, ni muunganiko wa wachezaji wengi wanafanya timu yake, mwisho wa siku wanapata matokeo. Sio kupata matokeo pia wanatoa burudani.
Sawa sawa. Tutegemee kitu gani? Wewe unategemea kitu gani leo ndani ya uwanja?
Tegemea mpira mkubwa sana utapigwa kutoka Simba.
Na tukija kuangalia idadi ya magoli, unatabiri magoli mangapi?
Si chini ya mbili.
Na utabiri wako unaangukia kwa mchezaji gani unahisi atakufurahisha leo?
Kwa Simba sio mtu mmoja, huwezi kuzungumzia mtu mmoja ndio atafunga, ni timu nzima yote anaweza kufunga, lakini mwisho wa siku zaidi ya mbili.
Okay. Mimi nakushukuru sana Mtitu kwa muda wako na ninakuomba labda tukionana ndani tutapiga story zaidi.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani.
Tukiwa bado tuko uwanja wa Taifa kwenye vuguvugu kati ya mechi ya Simba na Da African Yanga. Leo hii tarehe 8 aka Machi 8, siku ya Derby Dar es Salaam. Niko na mshabiki wa Simba ambaye anaweza akazungumza machache. E bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa ndugu yangu, inakuwaje?
Safi. Watu wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Big Sila, aka Chuma Ulete.
Okay, Big Sila, katika mpambano wa leo wewe una maoni gani katika timu yako ya Simba?
Yes. Bwana, tunaingia uwanjani.
Naam, naam.
Au sio kama Manara alivyosema, si hatuhitaji kuongea sana.
Yeah.
Tutaongea mpira unapoisha, sawa eh? Lakini na ndugu zetu hawa nawaambia mimi, yani hamna, yani Tatu au mbili zinawahusu yani.
Hizo goli tatu au goli mbili unaweza ukatabiri nani anaweza akafunga?
Bwana Meddie Kagere anawafanya vibaya.
Kagere ndio anatazamiwa kufanya vibaya kama Bigi alivyozungumza. Lakini ubavuni kwangu nina mshabiki mwingine wa Dar Young African. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Omari.
Bwana Homari, una utabiri gani katika mechi ya leo kati ya Simba
Mechi ya leo Simba anakufa 2-0.
na katika hizo goli zenu mbili nani anaweza akashinda?
Kama kawaida Molinga mtu mzima lazima atupie leo.
Bwana, umesikia? Huku unaambua Kagere, huku unaambua Moringa.
Mapema.
Kazini kwako mtazamaji wa MK Media. Tunaendelea kukuletea live hizi news ambazo unaweza kuona kuziona.
Mapema mapema tu.
Bye bye.